Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Yeah.
Bana, hebu kwanza tuambie kwa kipande hichi hapa unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Tatu, ila but huu mtaa wanapenda kuniita Zuchu.
But huu mtaa napenda kukuita Zuchu. Zuchu kama Zuchu bana. Kwa nini nakuita Zuchu?
Kwa sababu napenda kusikiliza nyimbo za Zuchu, alafu hata hivyo nampenda pia Zuchu.
Unampenda sana Zuchu. Kwa mbali naona kama umefanana hivi. Wewe ni mtu wapi by the way?
Mwanza.
Mwanza. Kwa kina H Baba huko. Okay, sawa. Tukimzungumzia mwanadada Zuchu, kwa upande wako wewe unamzungumziaje?
Ni mwimbaji mzuri, anajua kuimba. Hata anajitahidi kwa upande wangu.
Anajitahidi, anafanya vizuri, anajua kuimba na anajitahidi pia. Anyway, sawa. Hebu kwanza tupate hata kidogo kuweza kusikia kale kasonge ka kitu ka Zuchu. Tunaifahamu ile nyimbo yake mpya? Kwanza unaionaje?
Ni nzuri.
Hebu tuimbie kidogo kwanza ili tuweze kuamini kwamba kweli wewe ni shabiki wa Zuchu.
Kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja. Iko kidude iko.
Mbona sana jificha?
Kwa jina sitokitaja. Ukiona chasimama ujue kinataka kinyama. Ukiona kimelala lala kikuachi salama. Mama kitu.
Bana, hapo ujue kwanza wimbo huu bwana umeweza kuleta kelele nyingi sana mitaani. Huu wimbo wa kitu kwanza kwa upande wako una maana gani?
Una maana nyingi ila kwa mimi siwezi kusema.
Huwezi kusema. Nimeona pale Zuchu naye akasema kwamba kuna kitu kimoja kwa jina hawezi kutaja. Lakini by the way, unaona kwamba wasanii wanafanya vyema zaidi wakiwa wanaimba mafumbo ambayo kiukweli yamezidi kiasi au kina. Oh, the way ambavyo Zuchu ameweza kufanya kazi yake unaona kabisa kwamba iko sahihi, au kwa sababu ndo shabiki wa Zuchu basi chochote ambacho anafanya kiko sawa?
Yaani mimi naona ametumia tafsida nzuri. Kwangu mimi, yaani kwa upande wangu ninavyompenda. Sijajua kwa watu wengine, maana mimi nikamchukulia hivi na mwingine anaweza akaja akamchukulia vile. Kwa hiyo kwangu mimi yani yuko vizuri.
Yuko vizuri. Kwa tafsiri ya haraka haraka tu kwa upande wako wewe, unaitafsiri vipi hii nyimbo? Ni kitu gani ambacho umeweza kukizungumzia? Wewe umesema kwamba katumia tafsiri nzuri kiasi kwamba hata mtoto anaweza kaimba na pasipo kueleweka vibaya. Hata mtu mzima anaweza kasikiliza lakini pasipo kutafsiri vibaya. Hebu kwa upande wako wewe unaitafsiri vipi wimbo wa Zuchu?
Kwa upande wangu ni japokuwa ameimba, yani ameweka vitu ambavyo ni matusi, ila lugha ni tofauti na angeimba kabisa, ndio maana akaamua kuweka tafsiri kama hiyo.
Okay. Lakini nyimbo hizo ni kama ipo katika maana fulani ambayo sio nzuri. Wewe kama shabiki wa Zuchu ungependa kuendelea kusikia ngoma kama hizo kutoka kwa Zuchu?
Yeah, ningependa kusikia.
Ungependa kusikia? Okay, sawa kabisa. Nataka tufahamu pia kwa upande wako wewe, jina la Zuchu hapa mtaani limekuwa ni kubwa sana mpaka nikasema sio mbaya tukiweza kuzungumza. Hebu tuambie, ulianza kumfuatilia Zuchu kipindi gani?
Zuchu nilianza kumfuatilia kuanzia ile siku alipokaribisha WCB, alipofanyiwa party ya ni usiku wa Zuchu Man City.
Pale ndio kaanza sasa kumfuatilia Zuchu vizuri. Kuna kipindi alikuwa anaimba cover za kina Mbosso, kina Rayvanny na hivi vitu kama vile pale. Kwa upande wako wewe ulikuwa bado hujamfahamu pale au?
Nilikuwa sijamfahamu, yani ndio nilikuwa sijamfahamu. Ila ni baada ya kutambulika na jina lake likaenea, ndo na hizo cover zake pia ndo nikaanza kuzifahamu kama aliziimba yeye.
Okay. Sawa kabisa. Kuna tetesi bwana kwamba ni kama Zuchu anabebwa na WCB. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Yeah, kwa sababu kazi ya lebo ni kumbeba msanii. Mbali na hivyo ni Zuchu abebwi. Anajitahidi yeye kama yeye.
Yeye kama yeye. Okay.
Umesema kwamba kazi ya lebo ni kuweza kumbeba msanii. Kwa hiyo nataka kuniambia Zuchu angekuwa nje ya WCB basi asingekuwa mkubwa kama ambavyo tunamfahamu kwa sasa.
Asingekuwa mkubwa kama hivi, lakini anajitahidi, ni angejitahidi ni mpaka pale alipo sasa hivi, yaani ingekuwa da ameshuka kidogo.
Kiasi kwamba hata wewe usingejiita Zuchu yani.
Sijui kwa kweli.
Anyway, sawa. Zuchu hajawahi kuonesha mahusiano yake. Wewe ukiwa kama shabiki wa Zuchu kindakindaki, unajisikiaje kwamba mbona nayemshabikia hayupo katika mahusiano, lakini pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanavutia warembo sana. Vipi, kuna kitu ambacho anakifanya behind the scene au iko vipi? Kwa upande wako wewe kwanza unajisikiaje kuweza kuona ule upweke wa Zuchu pasipokuwa na mwenza?
Yaani kila kitu kinafanywa kwa maamuzi. Kwani kwake yeye kutokepo ni kuna mahusiano, ni maamuzi yake ameamua. Mimi nachukulia sawa.
Chukulia sawa. Lakini unatamani Zuchu awe na jamaa pembeni, si ndio?
Ya, ni vizuri.
Kulikuwa na stories ambazo hapa siku mbili tatu zimevuma sana kwamba Zuchu design kama yupo katika mahusiano na Diamond Platinumz, bosi wake mwenyewe. Kwa upande wako wewe, unahisi kwamba ni wakati sahihi wa Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond Platinumz au ndio ile pale ili mradi liende, yani bora liende?
Mimi naona ni sahihi. Kwanza wanaendana, alafu wote wana vipaji.
Wote na vipaji, wote wanaendana. Wewe kwa upande wako unaweza ukawa na mahusiano na bosi wako labda?
Kwa upande wangu hapana, tegemea.
Inategemea. Okay, inategemea kwa vigezo gani labda?
Kwangu mimi kama tulikuwa tunaendana, yani hisia zote zikafanana sawa.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Diamond Platinumz ni sawa kabisa kuwa na Zuchu?
Kwa upande wangu mimi ni sawa.
Kwa upande wako kwamba Diamond HB, Diamond nini? Hebu tupe kwanza sifa za Diamond Platinumz. Hebu tuchambulie kidogo sifa ambazo unaona kabisa ni wazi kwamba Zuchu hajakosea kuwa na Diamond Platinumz.
Kwanza wanaendana, cha kwanza. Cha pili, wote ni wasanii, wanajua kuimba. Yaani ni muonekano wao wote ni sawa.
Tuzungumzie basi, tuzungumzie katika upande wa Diamond Platinumz peke yake kwanza. Platinumz peke yake.
Ana muonekano mzuri, anajua kuvaa, anaimba vizuri, anafanya vizuri kazi zake.
Mbona kwenye kuvaa umecheka hapo vipi? Kuna siri gani?
Hapana. Nimefurahi tu.
Au umekumbuka buti la Jeje?
Sio buti la jeje. Sio buti la jeje.
Okay, sawa. Tumeweza kuona kwa sasa pia Diamond Platinumz ni kama na Timberland fulani hivi. Ni muonekano wake mpya. Je, unahisi kwamba ule ndio ambao umeweza kumshawishi Zuchu bwana kuweza kuwa na bosi au inakuwaje?
Hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kumshawishi mtu akakuwa naye ni kuna mahusiano. Mimi nahisi yani ni hisia zao tu wenyewe.
Okay, sawa. Na Diamond Platinumz na unamfuatilia?
Yeah, namfuatilia lakini kwa vile ni bosi wake Zuchu, kwa vile Zuchu yupo kwenye lebo WCB inabidi hata yeye nimfuatilie, lakini sio sana, sijabezi.
Mkubali kwa lugha fupi anasema.
Sio simkubali, namkubali lakini simfuatilii. Yaani
Kwa upande wa wasanii wa kiume unamfuatilia msanii gani?
Yaani in short WCB nzima wote nawapenda na nawafuatilia, lakini sio kivile, sijabezi kama Zuchu.
Okay, kwa hiyo Zuchu ndo ana nafasi kubwa sana pale katika moyo wako, si ndio? Anyway, ngoma ya kwanza ambayo ilikufanya uweze kumkubali Zuchu, yani da ulivyosikia tu kwanza akasema huyu ndiye msanii wangu pendwa, ni ngoma gani?
Wana.
Wana. Naweza kutuimbia kidogo?